Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, of course, kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameacha ujumbe mzito sana, ambao ujumbe huu umeenda kwa wale wote ambao walikuwa wana comment vibaya, hasa kwa mtoto wake Taraji, ambapo tunafahamu kuwa Esma Platnumz yuko na mtoto wa kike Taraji, mtoto fulani hivi kiblack beauty sana, kimenenepa kizuri, au sio? Sasa Taraji bwana, kulingana na mwili wake the way ambavyo anaonekana mnene, watu wamepita kwenye comment ya kwake, wamepita kwenye page ya kwake Esma Platnumz, na then wakaanza kuacha comment pale za kumtukana mtoto, lakini pia kuongea kwamba analishwa sana, ampunguzie kula kwa sababu amekuwa kibonge na vitu kama hivyo. Sasa maneno hayo ambayo yalikuwa yameongeleka na watu wengi, comment nyingi, hayakumpendeza kabisa mama mtoto kwa maana ya Esma Platnumz kwa hichi ambacho alichokiandika. Na kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unasema hivi: ifike muda mumkome mwanangu jamani, kama vitoto vyenu vimbaumbau, hasira zenu msimletee kwa mtoto wangu. Please komeni. Ukija katika peji yangu njoo na akili zako timamu, chuki zako za utasa usitolee maneno machafu kwa watoto wa wenzio. Sasa mnataka nimnyime chakula aisee? Ama waja mna roho mbaya hadi kwa watoto? We ubonge wake unakukela nini hasa? Mimi mama yake haunikeli, naomba hujisikii kucomment, pita kimya kimya, au unaona hujisikii basi nenda katika peji za wapendwa wenu, sio lazima kwangu, mumkome kama mlivyokoma katika zio la wazazi wenu, shwaini wajalana. Of course huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Esma kwa hichi ambacho kimetokea kwa watu, lakini pia kwa hali ya kawaida of course huwezi kumsema mtoto wa watu from nowhere tu kwa sababu we labda una watoto wazuri. Of course hakuna mtu mbaya, lakini huwezi kumsema mtoto wa watu vibaya kwa namna moja ama nyingine. So kama mzazi ameweza kukasirika na kuweza kuandika ujumbe mkubwa sana na mzito, hasa kwa wale waja wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya binti yake na vitu kama hivi hapo. Bana, wewe unaona Esma Platnumz yuko sawa kuwajibu watu kwenye comment ambao zinamhusu familia yake, kwa sababu ye mwenyewe kwa hiari yake kaamua kuiweka familia yake kwenye mitandao ya kijamii? Comment yako inasemaje?